Unajua kuomba msamaha kwa wanawake, ujue ni mshamba.
Shamba mapenzi.
Sio wa mapenzi, we ni mshamba tu, maisha yako yote ni ushamba, kila kitu chako ni ushamba. Na kwa pia wallahi wa bilahi, ukiona mwanaume hajui kuomba msamaha kwa mwanaume mwenzie kama kamkosea, anajua kuomba msamaha kwa mwanamke tu, huyo ni mshamba kabisa kabisa, na ni mshamba kila kitu. I swear to God na hapo. Sababu mwanaume sisi tumeumbiwa, unapokosea kuomba msamaha ni kitu cha kawaida. Au mwanamke amekukosea au umemkosea, kumwomba msamaha ni kitu cha kawaida. Sasa wewe ukigombana na watu huwezi kumwambia mtu okay sorry, nimekukosea naomba unisamehe. Huwezi. Ila wanawake ndio wanapigia simu, baby nisamehe baby, unajua nilikosea pale, naomba tu nisamehe nani na zawadi yako hapa. Kwa yani unaamini kwamba yeye mtoto wa Kiislamu, mwanamke haendi kaburini kuzika.
Wanawazika wanaume.
Wanazika wanaume. Hata mchanga harushi hata kidogo, ule udongo harushi hata kidogo, koleo hatupi hata moja. Mwanaume mwenzio ambaye anakuja kukuzika wewe, unasema sitaki kusameana naye, sitaki moja mbili tatu, sitaki kumwambia neno hili. Hapana, msamaha umeumbiwa kwa pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanaume. Omba msamaha kote. Kwa nini wewe kila siku msamaha wako ni kwa wanawake tu? Kwa mwanaume ambaye ushakumkosea huja kusema brother, naomba nisamehe fulani fulani. Kwani mimi tu ndio wa kwanza? Q Chief yuko wapi? Si bla zangu mimi yule.
Kaondoka. Yeah.
Niwaulize, alisha kumwomba msamaha?
Hakuna.
Duli alisha kumwomba msamaha?
Hakuna.
Sasa mimi ni nani? Diamond alishaombwa msamaha?
Namuomba msamaha kwa mwanamke juzi.
Sasa mimi ni nani? Kwa hiyo hajui kuomba msamaha kwa mwanaume wenzie, hatazikwa naye. Labda yule ndiye anaenda sasa ndo kumzika. Haya maisha ni mafupi, kila mtu ana safari yake. Hata mimi najua sina muda mrefu kwa sababu ya maisha ambayo sasa tunaoishi, lakini mimi naamini kabisa, mimi dini yangu ya Kiislamu anayenizika ni mwanaume. Ila kwa ndugu zetu kwa upande wa pili, watu wote mnaenda Diamond Platnumz Simba, naomba msamaha mdogo wangu. Kwa nini? Si heshima. Sasa wewe unashindwa nini? Kwa tuachane na haya maneno jamani ya juu juu haya, ni ya kurukaruka sio mazuri. Mwambie mtu kweli, umekosea, omba msamaha, ndio kitu kizuri. Achana na kusema eti mimi namuomba msamaha mwanamke, alafu wanaume achana nao, tupa kule, unajua mimi maisha yangu, unajua mimi bab kubwa, sio nini na nini na nini, mimi naweza kufanya chochote, sio na nini. No, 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 no. Huwezi kufanya chochote kwenye hii dunia. Huna huo uwezo wa kufanya chochote kwenye hii dunia.
Kwa maana nyingine kwamba jamaa pesa ambazo amezipata zinamtia ulimbukeni na kutokuheshimu ma regent wakubwa zake kama nyinyi.
Angekuwa na pesa sangelipa kwanza madeni. Kwani issue ni nini?
Deni gani ambao wanadaiwa baba ambao si hatuyajui?
Si mimi. Kwani H Baba akuimba attitude? Wewe unamjua H Baba attitude ni upi?
Ni huyu hapa ambaye tunaongea naye leo.
Kwa nini nalalamika?
Si Blaza alikuwa anatoa support hela ya nini?
Wimbo ni support. Hivi hamuelewi? Wimbo ni support gani sasa? Wimbo ni kazi tumefanya, unilipe. Jamani, wimbo ni kazi tumefanya, wimbo ni mkubwa, unilipe. Ndio kikubwa. Kuna kikubwa gani? Sijaomba kitu ambacho mimi sijafanya kazi. Nimeomba kitu ambacho nimefanya kazi. Kwa tatizo ni nini? Fedha. Sasa wewe ukionyesha nimefanya hivi, nimefanya hivi, wewe fanya tu. Na mwishoni muendelee kufanyana hivyo hivyo. Msianze kuita waandishi wa habari mnaanza mambo ya kutukanana, tutaki. Na nilishatoa taarifa sasa hivi na naomba tena ombi kwa jeshi la polisi lisisumbuke kabisa na mahusiano ya wasanii wanaoletana polisi.
Sawa sawa.
Huo ni usumbufu. Yaani wakija pale wanawaambia huo usumbufu wenu mrudi nyuma. Wanaenda kusumbua jeshi la polisi afu baadaye watu wanarudiana, jeshi la polisi sasa linaonekana vipi? Heshimuni jeshi la polisi.
Sawa sawa.
Wapo pale kwa kupokea malalamiko yenu. Sasa leo napeleka malalamiko, kesho mmerudi. Mnaenda tena mara pili, kesho yake mnarudi. Mnaenda tena, kesho yake mnarudi. Sio usumbufu.
Usumbufu kabisa.
Msilisumbue jeshi la polisi, tuheshimu jeshi la polisi na tuwaheshimu polisi wetu, jeshi letu kwa kazi wanaoifanya. Mimi nawapa big up sana, lakini wasanii mwache usumbufu wa kusumbua jeshi la polisi.
Shukrani sana brother.
Nakushukuru sana.
KASI MEDIA Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!